We kindly look upon our elders. We really need them to guide us and to tap that knowledge that they have. Let us not forget them. Let us celebrate them, like little actions of love. It will really go a long way.
Tumeona wazee wamesahaulika kidogo. Nchi yetu ya Kenya tuko na wazee wengi sana ambao wanateseka na ni kuwa kuna shida. Tungeomba serikali iingilie kati tusaidie. Tunajua kuna hii mradi ya Inua Jamii na Inua Jamii imesaidia sana, lakini tungeomba serikali kama inaweza kuwa vizuri tuongeze kile kiwango kinafikia hawa wazazi wetu we move from 2000 maybe to 6000 ndo hawa wazazi waweze kununua madawa, waweze kununua chakula, waweze kulipa nyumba wenye wanakoboa. Wazazi wengi wetu hapa wamelia sana, wako na magonjwa na wapati vyakula mzuri ambayo inaweza saidia kupigana na yale magonjwa yenye yanapata wale watu wazee. Naweza omba pia serikali kwa idara ya afya na pia kwa Ministry of Health tushirikiane na hawa wazee tuone venye tunaweza kuwa tukipeleka matibabu nyumbani.
I'm calling upon all those who are capable of helping the aged. Remember, one day you'll be old and you have to be taken care of. And I'm requesting the government to celebrate the aged. Let every old person who is over 70 get free medical treatment in every health institution in the Republic without pay, without hassle, without delay.
Tuliitwa na hatukuwa tunajua tunaitiwa nini, lakini tumetibiwa, tumeona mkono wa Bwana, tumefurahi. Hata tumefurahi kushinda saa ile tunakaa huko kwa nyumba. Najua ukikaa kwa nyumba unakaa peke yako. Huko leo nimeongea na wewe, nimeongea na huyo na yule mwingine. Kwa hivyo tumefurahia na tumeshukuru. Saa iangaliwe vizuri, ndiye ilinde wa mama na watoto wetu, kwa sababu serikali ndiye iko na nguvu ya kufanya hiyo kazi, sisi hatuna uwezo. Kwa hivyo hawa waangalie SHA, ndiye ukienda hospitali uwe unatibiwa.
Sisi ambaye tumejiandikisha na tumelipa pesa, na wale ambaye tumejiandikisha na hatujalipa pesa na serikali imesema itakuwa inatulipia, tuwe tunalipiwa ndio tuweze kuwa nini shida zetu za nini za kimwili ziweze kutibiwa, na zikitibiwa hatutakuwa na shida na serikali, sababu tutakuwa na uwezo wa kujifanyia kazi.
Dede.
Ondoa ile watu chukua ile.